Eti wewe kijana, huyu binti hajawahi kuambia kwamba pale nyumbani hawakutaki? Hajawahi kuambia. Sasa wewe unafanya makosa, inatakiwa umwambie kwamba pale nyumbani hawakutaki.
Sasa kwa nini msimtaki?
Na kwa nini unazidi kung'ang'ania? Hatumtaki kwa vigezo huyu kijana, ni kwa vigezo. Kitu cha kwanza, hebu muangalie muonekano jinsi alivyokaa. Yaani inamaanisha kabisa kwamba yeye ni jambazi. Wewe utaenda kwa majambazi wewe. Huyu anaonekana kabisa muonekano wa kijambazi. Yaani huyu kwa serikali wanatafuta mapanya road, hawawezi kumwacha, lazima wambebe wakamsweke ndani. Huyu hapa kwenye wahuni ni namba moja, anaonekana kama kweli kabisa kabisa kwamba ni yaani kifupi huyu kijana hatumtaki.
Lakini baba, unapofikia huko sio. Huyu ni kijana mzuri tu, sio kwamba ukimwona mtu kwa muonekano wake wa nje unafikiri na tabia yake halisi ndio ilivyo. Huyu ni kijana mzuri tu kama unavyomuona.
Jamani, wazee wangu, niongee juu ya uthibitisho wa elimu nalioongelea. Yaani muonekano wa mtu usije ukawafanya eti mkaona kwamba mtu yupo hivi ndio tabia yake ipo hivyo. Hapana, huyu mtu hayupo hivyo mnavyofikiri. Hebu fanyeni hivi, mturuhusu, mtupe hii nafasi tuone kama je, yupo hivyo au hayupo hivyo.
Oa.
Au mtu yupo hivi alafu
Kijana, simama ni kuangalia vizuri, labda sijakuangalia vizuri.
Hakuna kumwangalia kama mwali huyu. Hatumtaki.
Lakini kaka, mbona
Hivyo.
Riziki yangu nitaipata wapi riziki yangu?